Celebrate our man of God and Mama here.
Na
Can we celebrate?
namshukuru Mungu kwa ajili ya askofu mzuri kabisa. Pigie Yesu makofi.
Hallelujah. You have got wonderful leadership in this house.
Na kiongozi mzuri kwenye kanisa hili.
The Bible says, I will give you shepherds that are after my own heart.
Biblia inasema nitawapa wachungaji wanaopendeza moyo wangu.
I believe Bishop Nyenye and Mama are shepherds after God's own heart.
Na kwa kweli ninaamini na Bishop Nyenye na mama wanaopendeza moyo wa Mungu.
Can we celebrate them and appreciate them?
Je, mnaweza mkashangilia Mungu kwa njia hiyo?
Hallelujah. You can do better.
Haleluya.
Can you celebrate the bishop and Mama?
Tunaweza kufanya vizuri zaidi, tunaweza kushangilia.
Hallelujah. I just want to thank Bishop for giving me this wonderful opportunity to share in this house.
Haleluya. Na kumshukuru askofu kwa kunipa nafasi hii nzuri ya kushiriki nanyi,
I'm going to get straight into the Word of God
na nitakwenda kwenye neno la Mungu kwa sababu ya muda.
because of time. Hallelujah. How many are ready for the Word?
Mnaweza mkakaa na nitasoma neno.
If you have your Bible, let's go to the book of Genesis,
Kama una Biblia yako, twende kwenye kitabu cha Mwanzo
chapter number 26,
sura ya 26
from verse 15
kuanzia mstari wa 15
up to verse 22.
mpaka mstari wa 22.
Hallelujah. You read for us Genesis 26 from 15.
Okay, nitasoma Mwanzo 26 kuanzia ule mstari wa 15 mpaka wa 22. Biblia inasema, na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza kifusi. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari akakaa huko. Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji alivyovichimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu. Naye akaviita majina kufuata majina walivyoviita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina la kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Wakachimba kisima kingine wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania, akakiita jina lake Rehobothi. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi.
Hallelujah. Can you clap hands for the wonderful reading of the word?
Naweza kupiga makofi kwa ajili ya usomaji mzuri wa Biblia.
Are you happy?
Uko tayari?
Are you excited to be in the house of God?
Je, umefurahi kuwepo kwenye nyumba ya Mungu?
Hallelujah.
Haleluya.
The scripture that we've read
Andiko ambalo tumelisoma
is talking about a man that was called Isaac.
inazungumzia mtu aliyekuwa anaitwa Isaka.
Isaac is the son of Abraham.
Isaka ni mwana wa Ibrahim.
We all know how Isaac was born.
Wote tunajua jinsi Isaka alivyozaliwa.
There were so many difficulties
Kulikuwa na magumu mengi
that happened for Isaac to be born.
ambayo yalitokea kabla ya Isaka kuzaliwa.
Now Isaac is born.
Na sasa Isaka amezaliwa.
The Bible says he began to look for the wells of his father Abraham.
Biblia inasema akaanza kuvitafuta visima vya baba yake Ibrahimu.
As he was looking for these wells,
Alipokuwa akivitafuta hivi visima,
the Bible says he would dig them.
Biblia inasema akavichimba.
And after digging them, the Philistines would come.
Baada ya kuvichimba,
The Philistines would come.
nyakati zikaanza ngumu zikaja.
And the first appearance of the Philistines,
Na mwanzo wa huo ugumu
they made sure that they would put sand in the well of Abraham.
walihakikisha kwamba wameweka vifusi kwenye vile visima.
Isaac is going to the well of his father,
Sasa Isaka anaenda kwenye kile kisima cha baba yake
and he needs water.
na anahitaji maji,
But the enemy comes and he puts mud in the well.
lakini adui anakuja alafu anaweka mchanga kwenye,
This is what the devil is doing.
na hiki ndicho ambacho shetani anafanya.
To some of you, when Bishop opens up a well,
Na baadhi yenu askofu anapofungua kile kisima,
the devil comes and he puts sand on that well.
shetani anakuja anaweka udongo.
It is in the system of Satan
Ni mfumo wa shetani
to make sure whenever your settlement opens up for you,
na kuhakikisha kwamba kila kinachofunguka kwako
he comes as the Philistines.
anakuja kwa ajili ya kushughulika nacho,
And he comes with mud.
na anakuja na udongo, alafu anaweka hayo matope ndani ya kisima
And he puts that mud inside a well that your father has already opened for you.
ambacho baba yako tayari amekichimba.
Today we want to make a decree
Leo tunataka tutangaze
that every well that the bishop has opened for us,
kwamba hicho kisima ambacho askofu amekifungua kwa ajili yetu, ambacho shetani anakuja
but the devil is coming to make sure that he puts sand on wells that are already open.
kuhakikisha kwamba anaweka udongo kwenye kisima kilichochimbwa.
This afternoon, by the power of the Holy Ghost,
Mchana wa leo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu,
every well that the devil has put sand on is going to be opened in the name of Jesus.
kila kisima ambacho shetani ameweka udongo kitafunguliwa kwa jina la Yesu.
What does the well represent?
Kisima kinawakilisha nini?
If you read your Bible very well, wells were point of contacts.
Ukisoma Biblia yako vizuri,
Wells were point of contacts.
ilikuwa visima,
People would meet at a well.
watu walikutana kwenye visima.
How did Jacob find his wife?
Yakobo alimpataje mke wake?
The Bible says he went at a well
Anasema alienda kwenye mto, alafu akamkuta mwanamke mzuri pale,
and he found a beautiful lady. And later on he married the lady.
na baadaye akamuoa.
So when the devil is coming to put sand on a well that is already there, what the devil is trying to do is to make sure that your opportunities,
Kwa hiyo shetani anapokuja kuweka udongo kwenye kile kisima kilichochimbwa, shetani anachojaribu kufanya ni kuhakikisha kwamba zile fursa ziondoke.
they go away. He knows that once he breaks your source,
Anaona, anajua kwamba utakapobarikiwa,
there is nothing that you are going to receive again.
kwamba akikiziba kile kisima hautapata chochote.
The devil knows you have a father
Shetani anajua kwamba
who is opening up things for you.
baba yako anafungua vitu kwa ajili yako,
But he knows that when the father is not around,
lakini anajua kwamba baba yako hayuko hapo.
I will come to that source and I will put sand.
Nitakuja kwenye hicho chanzo, nitaweka udongo.
Some of you have been prayed for before,
Watu baadhi yenu mmekuwa mkiomba
and you have seen opportunities opening for you.
na mmeona fursa zikitokea,
But the Philistines are always coming
lakini unaona kadri zinapokuja
to make sure that they put sand on opportunities that the man of God has prayed for you.
adui anahakikisha anaondoa zile fursa zilizofunguka.
But today we want to declare that any spirit of the Philistines,
Lakini leo tunataka tutangaze kwamba kila roho ya shetani,
any marine spirit
yeyote ile roho yenye hila
that is against your marriage,
ambayo inaharibu ndoa yako,
that comes and puts sand on your source, that comes and puts sand on your source,
ambayo inakuja kuweka udongo kwenye chanzo chako, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu
by the power of the Holy Spirit, we are going to battle with that spirit.
tunakwenda kupambana nayo.
I said we are going to battle with that spirit.
Nasema tunakwenda kupambana nayo.
What does the well represent?
Kisima kinamaanisha nini?
A well is a place where in Israel they knew that they would find their marriages.
Visima ni mahala ambapo Waisraeli walijua watapata ndoa zao,
This is why you see the prostitutes,
na ndiyo maana unamuona yule kahaba
when she met Jesus on the well,
alikutana na Yesu kisimani
and she was asked, do you have a husband?
na akaulizwa, una mume?
She said, I don't have.
Akasema sina mume.
The reason why she said, I don't have, is because she knew that the well was a place where she would get her
Sababu kwa nini alisema hana?
For you.
Wanaweka mchanga kwenye vile visima ambavyo baba yako amevichimba.
But today we are going to declare in the name of Jesus,
Lakini leo tunakwenda kutangaza kwa jina la Yesu,
any spirit of the Philistines,
chochote, roho yoyote inayokuja kuharibu,
any spirit that moves around in Kigamboni
roho yoyote inayozunguka Kigamboni
against people's destinies,
ambazo zinaziba hatima za watu,
against opportunities that have already been opened,
ambazo ziko kinyume ya fursa zilizojitokeza,
today we are going to battle with the enemy.
leo tunakwenda kupambana nazo
And we are going to say enough is enough.
na tunasema inatosha, inatosha.
I'm sick and tired of the enemy coming to my well.
Nimechoka shetani kuja kwenye kisima changu.
There are prayers that have already been done.
Kuna maombi ambayo tayari yamefanyika,
But the devil comes and he blocks me over those prayers.
lakini shetani anakuja na anakuja anayafunga yale maombi.
But today, as we are here, you are going to pray.
Lakini leo kwa kadri ambavyo tuko hapa, tunakwenda kuomba, tunakwenda kumwambia shetani,
And we are going to say to the devil, you will not close my opportunity again.
hautafunga tena fursa yangu.
Some of you, you get a testimony.
Kuna mtu atapata ushuhuda,
After 3 days, the testimony disappears.
unapotea baada ya siku mbili.
What is it that is happening?
Ni nini kinatokea?
It is the Philistines.
Ni ile roho.
When your father opens up the well for you,
Baba yako anapofungua kile kisima,
they make sure that they come back with the sand.
wanahakikisha wanakuja kuweka udongo
And they close the well that is already open.
na wanakifunga kile kisima.
But this afternoon, you are going to re-dig the wells that have been opened.
Lakini mchana huo leo tunakwenda kuvichimba tena visima.
Do I have someone in this place? Do I have someone in this place?
Je, kuna mtu ananielewa hapa?
We say, prophet of God,
Msikilize nabii wa Mungu.
I am seeing things coming in my life,
Nimeona mambo yakija kwenye maisha yangu,
but the Philistines are coming to take them away.
lakini Wafilisti wanakuja kuvichukua.
I received 10,000 shillings,
Ninapokea dola na shilingi,
but after receiving it, there are bills that come my way.
lakini ninapozipokea kuna vitu vinakuja.
The moment when I get my salary,
Muda tu ninapopata mshahara,
that's when my child becomes sick.
ndipo hapo ambapo mwanangu anaugua.
It is a spirit of the Philistine
Hiyo ni roho ya Mfilisti
that comes to take away every opportunity from you.
inayokuja kuchukua fursa kutoka kwako.
After opportunities have been opened for you, but they make sure that they take away what has been given to you.
Baada ya fursa kufunguka, wanahakikisha kwamba wanachukua ulichopewa.
But we want to make a prayer of agreement
Lakini tunataka tuombe maombi kwamba inatosha, inatosha.
that enough is enough. Any spirit that is standing on my source, by the power of the Holy Ghost, catch fire.
Kila roho inayochezea chanzo changu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, mtoka.
I don't know if you are getting me.
Sijui kama uko na mimi, uko pamoja na mimi kanisa.
Are you getting me, church? The devil sometimes will not possess you,
Wakati mwingine shetani anakuvaa,
but sometimes the devil can stand on your source.
lakini wakati mwingine shetani atakaa kwenye chanzo chako,
He knows that if he stands on your source,
na anajua akikaa kwenye chanzo chako
there is nothing that will ever move again.
hakuna kitakachoonekana tena.
The Bible says one day there was a king that was called Ben-Hadad.
Biblia inasema siku moja kuna mfalme anaitwa Ben-Hadad
He went and stood at the gate of Syria, of Samaria.
akaenda akasimama kwenye lango la Samaria.
And the Bible says in Samaria there was hunger,
Biblia inasema Samaria kulikuwa na njaa,
because there was a king that had stand on the source of Samaria.
kwa sababu kulikuwa na mfalme aliyeteka mali zote za Samaria,
That gate is likened to a well. That gate is likened to your well,
na hilo geti ndio ambalo linaziba visima vyako,
which is your source of income.
ambacho ndicho chanzo cha mapato.
The devil will go and he will sit down at your workplace.
Shetani atakwenda na kukaa kwenye sehemu yako ya kazi,
And he knows that no matter how much you work,
na anajua kwa namna yoyote utakapofanya kazi, baada ya kazi
after working, he comes with sand and he puts sand in the well.
anakuja na udongo anaujaza.
I'm looking for someone who is saying, I'm tired of cycles in my life.
Na mtafuta mtu anasema, nimechoka na huu mzunguko,
I'm tired of seeing the same thing happening in my life.
nimechoka kuona mambo yale yale yanajirudia,
I'm tired of being married and being remarried again.
nimechoka
Tomorrow.
Nitamtumia kesho.
If I get an opportunity today, I lose it tomorrow.
Nikipata fursa leo, nitaitumia kesho.
If I get a job today, I lose it tomorrow.
Nikipata kazi leo, nitaitumia kesho.
I am seeing an opportunity, but the Philistines are coming and they are putting mud in my well.
Ninatafuta fursa, lakini Wafilisti wanakuja na wanaweka udongo kwenye kisima changu.
I'm here to declare in the name of Jesus that any person standing in your well, let there be fire.
Niko hapa kutangaza katika jina la Yesu, chochote kinachosimama kwenye kisima chako na tunakiwekea moto.
One day there is a man that was called Moses.
Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Musa.
The Bible says he was walking in the forest
Alipokuwa anatembea msituni,
and he found shepherds. He found shepherds standing at a well.
alikuwa anachunga, akakuta yule mchungaji amesimama kwenye kisima.
And the Bible says those shepherds deprived. Those shepherds deprived
Wale wachungaji
certain ladies, certain women, certain
wakina mama fulani
that were trying to fetch water from the well.
waliokuwa wanajaribu kuchota maji
To an extent that when they were helped by Moses,
wakaenda kusaidiwa na Musa.
the Bible says the father asked,
Biblia inasema baba akauliza,
"Why did you come very fast?"
kwa nini mmerudi mapema leo?
Because the father knew that the enemy would come and stand on the well.
Kwa sababu baba alijua kwamba kuna mtu atakuja kuzuia wasichote.
The father knew that my children are being delayed
Baba alijua kwamba watoto wangu watachelewa,
because the enemy is coming and standing on the source.
kwa sababu adui huja na kusimama kwenye chanzo.
Some of you, you are looking at me like this.
Baadhi yenu mnaonekana namna hii,
You are experiencing delay because the devil is standing at your source.
uzoefu wako umecheleweshwa kwa sababu shetani anasimama kwenye chanzo chako.
Some of you, the enemy is standing at your education.
Baadhi yenu
The enemy is standing on your education.
shetani anasimama kwenye elimu yako,
He allows you to go to school,
anakuruhusu uende shuleni,
but as you are at school, you fall sick.
lakini ukienda shuleni unaugua
And you are failing, not because you are a failure, but because the Philistines are coming to put sand at your opportunities.
na unashindwa, sio kwa sababu wewe huwezi, lakini ni kwa sababu Wafilisti wanakuja kuweka kifusi kwenye fursa.
I want you to declare today that that cycle has to end.
Nataka utangaze leo kwamba huo mzunguko uishe.
Tanzania has got a port.
Tanzania
He has got a port.
ina bandari.
Many of you have got business opportunities.
Wengi wenu mna fursa,
But you, if you want to start a business,
lakini kama ukitaka kuanza biashara
you realize that it will never grow. You realize that it will never grow.
unashangaa hukui.
The reason why it will never grow
Kwa sababu ni kwa nini hizo biashara hazikui?
is because the Philistines allow you to dig the well,
Ni kwa sababu Wafilisti wanakuruhusu kuchimba kisima,
but when you now have water, they come and put sand on the well.
lakini punde tunapoona maji wanakuja kujaza kifusi.
The Philistines are allowing you to do whatever that you are doing,
Wafilisti wanakuruhusu kufanya chochote wanachofanya,
but you will never get a result on what you are doing.
lakini hupati matokeo ya unachokifanya.
I have seen people who are educated, but they are getting nothing of their education.
Na waona watu walioelimika, lakini hawapati chochote kwenye elimu yao.
These are Philistines that allow you to go to school, that allow you to dig that well.
Hawa ni Wafilisti wanaokuruhusu uende shule, wanaokuruhusu uchimbe hicho kisima, lakini baada ya kuchimba hicho kisima wanakuja na kuweka mchanga kwenye huo udongo.
But after digging that well, they come and put sand in that well. I have seen people getting married, but they don't enjoy that marriage.
Na waona watu wakiolewa na kuoa, lakini kwenye hiyo ndoa hawapati chochote.
What does the devil do?
Shetani anachokifanya,
He makes sure that you get into that marriage
anahakikisha unaipata hiyo ndoa, na watu wanasherehekea, watu wanakula wali, watu wanakula kuku, watu wanakunywa soda, lakini baada ya vyote vile vinavyotokea,
and the people dance, people eat rice, people eat chicken, people drink soda. But after all that has happened, he comes and puts sand into that marriage.
anakuja anaweka udongo kwenye hiyo ndoa.
But I came to declare as a prophet of God
Lakini nimekuja kutangaza kama nabii wa Bwana
that any aspect of your life
kwamba hicho kipengele kwenye maisha yako
that the enemy is coming to put sand, let that spirit leave.
ambacho shetani anaweka udongo, hiyo roho iondoke, hiyo roho iende,
Let that spirit go. Let that spirit depart.
hiyo roho itoke,
Because it is in the system of Philistines
kwa sababu ni mfumo wa Wafilisti
to make sure That you don't enjoy what you work for.
Kuhakikisha kwamba ufurahii unachokifanyia kazi.
You work like an elephant,
Unafanya kazi kama tembo,
but you eat like an ant.
lakini unakula kama mchwa.
You work like a bulldozer, but you are rewarded like a boda boda.
Unafanya kama bulldozer, lakini unatangatanga kama bodaboda.
I came to declare today that let that spirit be broken.
Lakini nimekuja kutangaza leo kwamba hiyo roho ivunjike.
Any spirit coming from the waters to make sure that what you work for will never produce any result
Kila roho inayotoka kwenye maji, kinachokuja ili kitokea ubarikiwe,
is going to end today by the power of the Spirit.
hiyo roho inayoharibu itakwenda kuondoka leo kwa jina la Yesu.
Listen, some of you, you know that the amount of work that I put, the amount of work that I put,
Baadhi yenu mnajua kiwango cha nguvu ninayoitumia
and the result that I'm getting
na matokeo ninayoyapata.
is there is an error somewhere.
Kuna maana pana utupu.
The way that I'm working
Namna ninavyojishughulisha na matokeo ninayoyapata, hakuna uwiano.
and the result that I'm getting is not balancing. You are a student here.
Wewe ni mwanafunzi hapa,
You know that the way that I read and the result that comes is not balancing.
unajua kabisa namna ninavyosoma na matokeo yanayokuja hayawiani.
There are Philistines against your destiny.
Kuna Wafilisti wanaoiwinda hatima yako, wanajua una fursa,
They know you have opportunities, but they come and put sand on those opportunities.
lakini wanakuja na kuweka udongo juu yake.
We want to agree today, and we want to make decrees and say, therefore, enough is enough.
Tunataka tukubaliane leo na tunataka tutangaze na kusema, shetani, inatosha, inatosha.
They have done it to your father. They've done it to your father. They've done it to your father.
Wamemfanyia baba yako na wanataka wafanye kwako.
But they will not do it to you. They did it to your grandfather, but they will not do it to you.
Wamefanya hivyo kwa baba yako, lakini hawatakufanyia wewe.
You are going to break the cycle of your family.
Tunakwenda kuvunja huo mzunguko,
The system of the Philistines of coming to distract your opportunities is going to end in the name of Jesus.
mfumo wa Wafilisti inayokuja kuharibu fursa zako inakwenda kushindwa katika jina la Yesu.
It's going to end in the name of Jesus.
Inakwenda kuisha katika jina la Yesu.
Hear me and hear me in the Holy Ghost.
Nisikie na unisikie katika Roho Mtakatifu.
Today, as we pray, your life is going to be transformed.
Leo tunapoomba, maisha yako yanaenda kubadilishwa.
During the days of Gideon,
Wakati wa siku za Gideon,
the same Philistines would used to come,
wale wale Wafilisti waliomzoea kuja
and they would come to make sure
walikuja na kuhakikisha
that they get things that the Israelites would have worked for.
kwamba watapata vitu ambavyo Waisraeli walivitafuta.
Some of you, you work,
Baadhi yenu mnafanya kazi,
but what you get out of your work is not enough.
lakini unachokipata kwenye kazi yako hakitoshi.
It is a spirit.
Ni roho, ni roho, ni roho, ni roho hiyo
It is a spirit. It is a spirit. It is a spirit. Some of you, the Philistines always come to scare you.
wakuwatisha.
The Bible says during the time of David,
Biblia inasema nyakati za Daudi walikuja
they would come and they would send Goliath.
na wangesimama,
And Goliath would just say one word,
na Goliathi alisema neno moja tu,
and the armies of Israel would go and hide.
na wale ambao wanajeshi wa Israeli walienda kujificha.
Some of you in your family, there is one witch that is just always telling you that you will not make it.
Baadhi yenu kwenye familia zenu kuna mtu mmoja tu anakuambiaga wewe huwezi kufanikiwa,
And all of you are going to hide.
na wote mnaenda kujificha.
But today, you are the David of your family.
Lakini leo wewe ni Daudi wa familia yako.
We are going to hold a sling.
Tunakwenda kubeba kombeo na utasema katika jina la Yesu,
And you say, in the name of Jesus, Goliath fall down.
Goliathi anguka,
Goliath go down.
Goliathi anguka, Goliathi anguka.
Goliath go down. You don't need 5 stones.
Huhitaji mawe matano,
But out of those 5, you need one.
lakini katika hayo mawe matano unahitaji moja.
One stone is enough to kill the Philistine that is called Goliath.
Jiwe moja tu limetosha kumuua Mfilisti.
You don't need 5 services.
Huhitaji ibada tano, unahitaji ibada moja
You need one service to defeat that Philistine in your family.
kumshinda huyo Mfilisti kwenye familia yako.
You need one service.
Unahitaji ibada moja,
One Sunday where you say enough is enough.
Jumapili moja. Unaposema inatosha, inatosha.
I'm looking for people who are tired, who are saying, I'm sick and tired of being sick and tired.
Naona watu waliochoka, unasema nimechoka Baadhi yenu familia inayosimama kwenye ndoa yako inakwenda kuondoka.
Is going to leave. Every spirit standing at your job is going to leave.
Roho yoyote inayosimama kazini kwako inaenda kuondoka.
There are spirits that go and stand on your source.
Kuna roho ambayo inasimama kwenye chanzo chako.
After sources have been opened, they make sure that they distract you.
Baada ya vyanzo kufunguka, wanahakikisha wanakuharibia.
You import goods from China, but they will tell you that your goods are missing.
Unaleta bidhaa kutoka China, lakini wanakuambia bidhaa zako zimepotea.
They allow you to get the opportunity, but they will put sand on those opportunities.
Wanakuruhusu upate fursa, lakini wataweka udongo kwenye hizo fursa.
I came here to declare that today, the spirit of the Philistine must leave and live for good.
Nimekuja kutangaza kwamba leo roho ya Wafilisti lazima iondoke na iondoke moja kwa moja, lazima iondoke moja kwa moja.
It must leave and live for good. Some of you, there's witchcraft in your family.
Baadhi yenu kuna uchawi kwenye familia zenu.
Someone took your name
Baadhi yenu wamechukua majina yenu na wakaenda baharini
and he went to the ocean and he made a decree with memory that when it comes to his life,
na wakatangaza na memes kwamba itakapofikia maisha yake sasa,
anytime he tries to rise,
wakati wote akitaka kuinuka lazima tumshushe.
we must pull him down. Anytime he tries to change things, we must pull him down.
Wakati wote atakapojaribu kubadili vitu lazima tumvute chini.
But today, there will be a shift in your life.
Lakini leo kutakuwa na mabadiliko kwenye maisha yako,
There will be a shift in your family.
kutakuwa na mabadiliko kwenye familia yako, kutakuwa kuna mabadiliko kwenye kizazi chako.
There will be a shift in your generation. Those generational cycles are going to end.
Hiyo mizunguko inakwenda kuisha
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Some of you will be the first ones to come out of this country to travel to come back in the name of Jesus.
Baadhi yenu mtakuwa wa kwanza kutoka kwenye nchi hii mkasafiri na kurudi katika jina la Yesu,
Some of you, the devil said,
kwa sababu baadhi yenu shetani aliwaambia hautavuka mpaka, lakini nimekuja kukutangazia kwamba baadhi yenu hapa
you will never cross the border. But I came to declare that some of you here, you will actually travel with aeroplanes like buses.
nimekuja kutangaza kwamba baadhi yenu
That some of you, you go to America, you go to Asia, you go.
mtaenda Marekani, mtaenda Asia, mtaenda popote.
I came to declare that some of you, your lives are going to change like never before.
Nimekuja kutangaza kwamba baadhi yenu maisha yenu yanakwenda kubadilika kama kuliko mwanzo.
Hear me and hear me by the Spirit.
Nisikilize na unisikilize kutoka rohoni.
If you see your life not moving,
Ukiona maisha yako hayaendi,
that every time when you try to rise,
kwamba kila wakati unapojaribu kuinuka vitu vinaenda chini, ni roho ya Mfilisti.
things go down, it is the spirit of the Philistine. But today, we are going to pray.
Lakini leo tunaenda kuomba.
In a few minutes, we are going to pray. In a few minutes, we are going to pray.
Kwa dakika chache tunakwenda kuomba.
And we are going to enter the spiritual warfare.
Tunakwenda kuingia kwenye vita ya kiroho
And your life is going to change.
na maisha yako yatabadilika.
I came from Zimbabwe with a word in my spirit to set someone free.
Nimetoka Zimbabwe nikiwa na neno katika roho yangu kumweka mtu huru, mtu mwenye fursa,
Someone with opportunity. But the devil is tampering with their opportunity.
lakini shetani anaingilia hizo fursa.
Someone with a certificate, but that certificate is not working.
Mtu ana cheti, lakini hicho cheti hakifanyi kazi.
Someone with something in their head, but that particular thing is not working.
Mtu mwenye kitu kwenye mikono yake, lakini hicho kitu hakifanyi kazi.
We are going to enter into a battlefield,
Tunakwenda kuingia kwenye vita
and we are going to say to every demon,
na tunakwenda kuambia kila pepo,
Holy Ghost,
Roho Mtakatifu, moto,
fire! Holy Ghost, fire!
moto wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, weka moto juu ya Filisti katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Holy Ghost, fire on that Philistine. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Do I have people with problems in this house? Do I have people with problems in this house?
Je, kuna watu wana matatizo kwenye nyumba hii
Who are looking at their lives and it's not making sense?
na wanaangalia maisha yao na hawaoni maana tena,
Who are seeing opportunities in front of them but it's not working?
wanaoona fursa mbele yao na hazifanyi kazi.
You see the opportunity in front of you, but you don't enter.
Unaona fursa mbele yako lakini huingii.
You see food in front of you, but you are not given access in the spirit.
Unaona chakula mbele yako lakini hupewi nafasi.
You want to marry. You want to marry.
Unataka kuingia kwenye ndoa,
You actually Of you.
Na kwa kweli unamuona msichana mrembo mbele yako, lakini kuna kitu kinakuzuia usimuoe.
But something prohibits you to marry. I came to declare in the name of Jesus that spirit in people's lives, standing on the sources of mankind,
Nimekuja kutangaza katika jina la Yesu, hiyo roho kwenye maisha ya watu inayosimama kwenye vyanzo vyao, katika jina la Yesu,
in the name of Jesus, let the spirit go.
hiyo roho iondoke.
Some of you, you are here, you have never manifested a demon,
Baadhi yenu mko hapa, hujawahi kumdhihirisha shetani,
but you are suffering as if you have got 200 demons in the inside of you.
lakini una njaa kana kwamba kuna mapepo mawili ndani.
These are spirits that are not in you, but they are standing at your workplace.
Hizo ni roho ambazo haziko ndani yako, lakini ziko kazini kwako.
They talk to your boss. They talk to your boss.
Hizo zinaongea na bosi wako, zinaongea na walimu wako, zinaongea na watu wanaokusaidia kufikia hatima yako.
They talk to your teacher. They talk to your destiny helper. And the moment when they see you, they hate you for no reason.
Na wakati wanapokuona wanakuchukia bila sababu.
The reason why it is like that, they are Philistines that are coming with sand.
Kuna watu kama hao, ni Wafilisti ambao wanakuja na udongo
And they are pouring sand at your opportunities.
na wanaweka udongo kwenye fursa zako.
But today, any spirit that is hovering in my destiny
Lakini leo roho yoyote ambayo inazunguka kwenye hatima yangu kwa upako wa kinabii,
by the prophetic anointing, let my situation be located.
hiyo hali ijulikane,
Let the Philistines be located.
huyo Mfilisti aonekane,
Philistia, the Philistine, go down.
huyo Mfilisti aanguke.
If you are ready, just say down.
Kama uko tayari, sema chini, sema wewe Mfilisti
Say, you Philistine, you are going down today.
unaanguka leo.
Some of you, the moment you get money,
Kuna watu baada tu unapopata hela unapoteza hiyo hela,
you lose that money. You just find your pockets like they are empty.
unaona ni kama vile mifuko yako iko tupu,
And you cannot explain who took your money.
na huwezi kuelezea nani amechukua hela yako.
This is the spirit of Philistine that comes and takes what you work for.
Hiyo ni roho ya Mfilisti ambayo inakuja na kuchukua ulichokifanyia kazi.
I've prayed for people who lose money in their houses
Niliwaombea watu ambao wanapoteza hela kwenye nyumba zao,
without anyone entering into their house.
na huyo ambaye yeyote anaingia kwenye nyumba zao
They just find money missing.
anakuta pesa imeondoka.
What is that?
Hicho kitu ni nini?
It is the spirit of the Philistines that makes sure that on your way, on your opportunities,
Ni roho ya Wafilisti ambayo inahakikisha fursa zako zote.
they go and take what belongs to you.
Wanaenda wanachukua kitu unachokimiliki,
They go and sabotage what belongs to you.
wanaenda na kuhujumu mali yako.
But we are declaring today, let those spirits leave you.
Lakini tunatangaza leo, hizo roho zikuache.
Some of you, you should have been millionaires by now. Some of you should have been millionaires by now.
Baadhi yenu mngekuwa mamilionea leo.
You have got multi-million dollar businesses.
Una wazo la biashara la mamilioni.
When you give someone an advice, what you tell them goes to and work.
Unapompa mtu ushauri, unachowaambia kinaenda kinafanya kazi.
But if you try to do the same thing, the Philistine will come and put sand on your project.
Lakini ukijaribu kufanya hivyo hivyo, Wafilisti watakuja na kuweka udongo.
It's not that you are gifted to help others,
Sio kwamba wewe umebarikiwa kuliko wengine,
but the devil doesn't want your life to progress.
lakini shetani anahakikisha uendelee.
But I came to declare, let there be an opening in the name of Jesus.
Lakini nimekuja kutangaza kuwe na upenyo katika jina la Yesu.
Some of you, you are under an anointed bishop.
Kuna wengine mpo kwa mabishop ambao wamekuwa wana mafuta.
Every Sunday, opportunities are opening up for you.
Kila Jumapili fursa zinafunguka.
You have got your Abraham in this house.
Una Ibrahimu wako kwenye nyumba hii,
But the Philistines, they make sure
lakini Wafilisti wanahakikisha
that, okay, let's go on the opportunities that the man of God has opened for them.
kwamba sasa, okay, ngoja twende tukaiharibu fursa aliyoipata,
Let's not possess her.
tusimwingilie, lakini twende tukaiharibu ile fursa.
Let's go on the opportunity. You receive a prophetic word.
Unapokea neno la kinabii, shetani atakuacha,
The devil will leave you and it will go and stand on where your prophetic word is.
alafu atakwenda kusimama kwenye lile neno la kinabii,
And the devil will make sure that you get delayed.
alafu shetani atakuchelewesha.
These are Will never be fulfilled.
kuhakikisha kwamba hakitatimia.
Do you know that Herod can be likened to the spirit of the Philistines?
Unajua kwamba Herode
Can be likened to the spirit of the Philistines.
anaweza kufananishwa na roho ya Wafilisti,
That Jesus is born, but they don't want Jesus to fulfill his destiny.
kwamba Yesu amezaliwa, lakini hawataki Yesu atimize kusudi lake.
They know that he's the King of Kings,
Wanajua kwamba ni mfalme wa wafalme,
but they want to kill him at birth.
lakini wanataka wamuue,
They know that he's supposed to dominate the earth,
na wanajua kwamba anatakiwa kuwa mrithi,
but they want to kill him before he rises.
lakini wanataka wamuue kabla hajafufuka.
Some of you, what's happening on you is the devil who wants to kill you before you rise.
Baadhi yenu hapa ni kwamba shetani alitakiwa kuue kabla haujainuka,
But I'm looking for someone who is ready to say, man of God,
lakini namtafuta mtu ambaye yuko tayari kusema, mtu wa Mungu, twende na makubaliano
let's move in agreement and let's shift the destiny of my life.
na tubadilishe hatima ya maisha yangu,
Let's shift the cycle of my life.
tubadilishe mzunguko wa maisha yangu.
I'm looking for someone who said, I will have influence
Namtafuta mtu anayesema kwamba nina ushawishi
that is beyond Kigamboni.
ambao uko zaidi ya Kigamboni,
I will have influence in the whole of Africa.
nina ushawishi juu ya bara lote la Afrika.
Out of this place, God is going to raise voices that are going to go beyond the borders.
Kutoka mahali hapa Mungu anakwenda kuinua sauti, ninaenda mbali zaidi ya mipaka, mazisha
Every Philistine that may, by the power of the Spirit, he will not progress.
kwa nguvu ya Roho hataendelea.
Your voice will be heard in Kenya.
Sauti yako itasikika Kenya,
People in Rwanda will know you.
watu Rwanda watakujua,
People in Zimbabwe will know you.
watu Zimbabwe watakujua,
People in Namibia will know you.
watu Namibia watakujua,
People in the United States of America will know you.
watu USA watakujua.
Your voice will travel beyond the borders.
Sauti yako itasafiri juu kuvuka mipaka,
And any spirit of a Philistine, any spirit of a Philistine that is blocking your way, today, let the fire of the Holy Ghost, let the fire of the Holy Ghost locate that spirit.
na roho yoyote ya Filisti ambayo inaziba njia yako leo, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu uje uchome hiyo roho, uje juu ya roho hiyo,
Locate that spirit. Locate that spirit.
ivunje roho hiyo.
Tanzania is near a sea. Tanzania is near a sea.
Tanzania iko jirani na bahari.
There are marine spirits everywhere
Kuna roho za bahari kila mahali
that are looking to distract people.
ambazo zinawazuia watu,
They are looking for men
zinatafuta wanaume kulala nao, kuharibu hatima zao.
to sleep with, to destroy their destiny. They are looking for young women to destroy their life, to destroy their lives.
Wanatafuta vijana wa kike kuharibu maisha yao, kuharibu maisha yao.
But I came to declare that this afternoon, any power of the enemy that is standing on your source, it is destructed in the name of Jesus.
Lakini nimekuja kutangaza kwamba mchana wa leo kila nguvu ya adui ambayo inakaa kwenye chanzo chako itaondoka katika jina la Yesu.
Some of you, you are not going to look for a source elsewhere.
Baadhi yenu hautaenda kutafuta chanzo mahali fulani.
You are the source of your family.
Unacho chanzo hapa.
You will take care of your brothers.
Utawatunza ndugu zako, utatunza dada zako, utatunza wazazi wako.
You will take care of your sisters. You will take care of your parents. But the Philistines, they are coming to put sand on you because they know you are a well.
Lakini Wafilisti wanakuja kuweka udongo juu yako kwa sababu wanajua wewe ni kisima.
All of those disappointments,
Hali yoyote ya kuvunjwa moyo,
they want to block you,
wanataka wakuzibie njia,
and they don't want people to benefit from your well.
na hawataki watu wafaidike kutoka kwenye kisima chako.
But I came to declare
Lakini nimekuja kutangaza kwamba kwa nguvu ya Roho Mtakatifu
that by the power of the Holy Ghost, nations will come to drink from you.
mataifa yatakuja kunywa kwako,
Multitudes will come to drink from you.
makusanyiko yatakuja na kunywa kwako.
I said people in Tanzania will come to drink on you.
Nasema watu kutoka Tanzania watakuja na kunywa kwako.
You are singing in this church. You are singing in this church.
Unaimba kwenye kanisa hili
And no one has heard your voice.
na hakuna mtu amesikia sauti yako.
Everyone is celebrating you.
Kila mtu anakushangilia
And they know you
Sauti yako itasikika kwenye mitaa ya Tanzania.
Whatsoever that you have said, whatsoever that you have said, will be heard in the nation.
Chochote ambacho umekisema kitasikika kwenye mataifa.
I'm looking for people who are saying the limitations of my generation
Ninatafuta watu wanaosema vile vikwazo vya vizazi vyangu havitanizuia.
will not limit me again. Will not limit me again. Whatsoever that is standing on my source, it is going to end.
Chochote kinachosimama kwenye chanzo changu kinakwenda kuisha.
I don't know if it's only in Zimbabwe,
Sijui kama ni Zimbabwe,
but I've seen witchcraft in Zimbabwe where there are people with tags.
lakini nimeona uchawi Zimbabwe. Kuna watu
With tags.
wanakuwa na
Yes, tags like they've been labeled by the enemy.
ni kama vile wana lebo wamewekewa
That they will never rise beyond a certain dimension.
kwamba hawatainuka kupita kipimo fulani,
That they will never do work beyond a certain level.
kwamba hawatafanya zaidi ya kiwango fulani,
That they will never get 200,000 shillings in their lives.
labda hawatapata 200,000 kwenye maisha yao.
It is a level that whenever you try to make money,
Ni lebo iliyowekwa kwamba wakati wote unataka kupata pesa,
the Philistines will come and distract you.
Wafilisti watakuja na kukuzuia,
They will come with a strategy
watakuja na mkakati
and they will distract you.
na watakuzuia.
But today, I'm going to lay hands on someone.
Lakini leo nakwenda kumwekea mtu mkono,
I'm going to speak a word on someone's life.
nakwenda kutangaza neno kwenye maisha ya mtu
And that spirit, it is going to leave
kwa Roho wa Mungu imefanyika
by the fire of the Holy Ghost.
kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu.
By the fire of the Holy Ghost. If you agree with me, shout yes.
Kama unakubaliana na mimi sema ndio.
If you agree with me this side, shout yes.
Kama unakubaliana na mimi sema ndio.
Shout yes like you mean it.
Piga kelele ndio.
If you are ready here, shout yes.
Kama uko tayari sema ndio.
If you are ready here, shout yes.
Kama uko tayari sema ndio.
Here, are you ready? Are you ready? Are you ready? Are you ready?
Uko tayari, uko tayari, uko tayari.
Are you ready for transformation?
Uko tayari kwa ajili ya mabadiliko.
One day you will testify and you say, when that prophet came,
Siku moja utashuhudia na utasema yule nabii alikuja,
he made a decree on my source of income, and things changed.
alikuwa na tangazo kwenye chanzo cha mapato yangu na maisha, mambo yakabadilika.
He made a decree and my salary increased.
Alitangaza na mshahara wangu ukaongezeka.
Some of you, the reason why your salary is not increasing, there are Philistines that are sabotaging you.
Baadhi yenu, sababu kwa nini mshahara wako haupandi? Kuna Wafilisti ambao wanakuhujumu.
You work so hard, but your boss cannot see it.
Unafanya kazi sana, lakini bosi wako hayaoni hiyo kazi.
You work so hard, but people cannot appreciate you.
Unafanya kazi sana, lakini watu hawawezi kukupongeza.
You are putting so much effort, but nothing is working for you.
Unaweka juhudi nyingi, lakini hakuna kinatokea kwako.
But we are going to pray. We are going to pray. We are going to pray.
Lakini tunakwenda kuomba, tunakwenda kuomba
And we are going to end any operation of the enemy.
na tunakwenda kusimamisha kila kazi ya shetani.
I want you to stand on your feet.
Nataka usimame kwa miguu yako,
And I want you to get ready to pray.
na nataka uwe tayari kuomba,
And I want you to say by the fire of the Spirit,
na nataka useme kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
any demon, let it end in the name of Jesus.
Mtakatifu, ikome sasa katika jina la Yesu.
Let it end in the name of Jesus.
Ikome sasa katika jina la Yesu.
Some of you, you have got names.
Baadhi yenu mna majina ambayo yamelaaniwa.
You have got names that are cursed. Your surname is cursed.
Jina lako la ukoo limelaaniwa.
Your family name is cursed.
Jina lako la familia limelaaniwa.
They said if you come from this lineage
Na wanasema kama unatoka kwenye huu ukoo na una hili jina, hautaenda popote.
and you carry this name, you will never go far in life. In Zimbabwe, we have got people like that.
Na nafikiri tuna watu kama hao
That if they carry a certain surname,
kwamba kama wakiwa na jina fulani la ukoo,
you know that they are thieves. You know the moment when you know the name.
na unajua kabisa kuna wezi
When they carry a certain family name, you know that they are poor.
wanapobeba hayo majina ya ukoo, unajua kwamba hao ni maskini.
But I'm here to declare those Philistines that follow your name, they are leaving.
Lakini niko hapa kutangaza hao Wafilisti wanaofuata majina watakuacha.
Lift up your hands, lift up your hands. We are going to pray.
Nyanyua mikono yako, tunaenda kuomba.
I finished preaching right now.
Nimemaliza kuhubiri sasa,
We are about to deal with the Philistines.
tunakwenda kupambana na Wafilisti.
Running away.
Kama kuna watu kwenye familia yako wamekuwa wakikimbia,
Just like David,
kama Daudi, utachukua kombeo
you will take a sling and that Philistine will go down,
na huyo Mfilisti ataanguka
and you will take off his head, and that head will become like a trophy.
na utakata kichwa chake, na hicho kichwa kitakuwa ni kama kombe.
People in your family, they will know that you are the curse breaker.
Watu kwenye familia yako watajua wewe ni mvunja laana,
They will know that you will be the first one to drive that car.
watajua kwamba wewe ni wa kwanza kuendesha hilo gari,
Not just an ex-Japanese car.
sio tu gari la Japani.
Some of you, you will drive German cars.
Kuna baadhi yenu mtaendesha magari ya Ujerumani.
You will be the first one to do it in your family.
Ni wewe ambao utakuwa wa kwanza kufanya kwenye familia yako.
Those things will stand as a trophy like the head of Goliath.
Hivyo vitu vitasimama kama kombe au kichwa cha Goliati.
That it is me who changed the destiny of the family.
Ni Daudi ambaye alibadili hatima ya familia yake,
That it is Bakara who changed the destiny of the family.
kwamba ni Bakara ambaye amebadili historia ya familia yake.
I came to declare that as we pray, curses are breaking in the name of Jesus.
Nimekuja kutangaza kwamba tutakapokuwa tukiomba, laana zinavunjika katika jina la Yesu.
Lift up your hand and say, Heavenly Father,
Nyosha mkono wako, sema: Baba wa mbinguni, ninapoanza kuomba, kila roho kuomba
as I begin to pray, any spirit that is standing on my life, let there be deliverance.
kuwe na kuponywa, kuwe na kufunguliwa.
Let there be deliverance. Altar speaking against my life.
Madhabahu zinazoongea kinyume na maisha yangu,
Demonic altar speaking against my life.
madhabahu za kishetani zinazosema kinyume, ninapoanza kuomba
As I begin to pray, there is going to be a shift.
kuna kwenda kuwa na mabadiliko.
I'm looking for someone who will say, man of God, I am ready.
Namtafuta mtu anasema, mtu wa Mungu,
I want you to shout, say, Heavenly Father.
nataka upige kelele, Baba wa mbinguni,
Oh, I'm not hearing you. Say, Heavenly Father, I resist every against my success.
sema Baba wa mbinguni, kila roho ambayo inasimama kinyume na mafanikio yangu, katika jina la Yesu, toka, toka.
In the name of Jesus. Leave. Leave. Open your mouth and begin to pray.
Fungua kinywa chako na uanze kuomba. Tupo kwenye ibada ya kinabii.
As I look at you in the spirit,
Ninapokuangalia katika roho,
where is your father? I see a spirit
ninaona roho
that keeps
ambayo inaua watu, inatembea kwenye kizazi chako.
moving in your generation. Where is your father? Where is your father?
Baba yako yuko wapi?
Go, go. Put your mic. Where is your father?
Sijui alipo.
He doesn't know where he is.
Meaning what? He doesn't know where he is. Why? What happened?
Nini kimetokea?
Masuala ya familia.
You say what?
Family issues.
Family issues. So you don't know you grew up without a father. As I was preaching, I stood here and I heard a voice
Nilipokuwa nikihubiri nilisikia sauti
that you are going to change the course of your family.
kwamba unakwenda kubadili historia ya familia yako,
Because I see in the spirit standing between two ladies.
kwa sababu niliona kuna roho inasimama kati ya wanawake wawili, mwingine yuko ni mkubwa kuliko wewe na mwingine ni mdogo.
The other one is older than you, and the other one is younger. The Lord is saying you will be their father.
Mungu anasema utakuwa baba yao.
How many people do you have? I see an older and a young, like sisters or some people who are, you are there in your family.
Kuna wangapi? Kuna mwingine, kuna watu wawili, mwingine ni mkubwa, mwingine ni mdogo.
I just see the vision standing with you.
Nimeona hayo maono wakisimama na wewe.
Let him confirm. What is that?
Ni nini hicho?
Dada yangu ndo mkubwa, afu anafuata mdogo wangu wa kiume.
You see?
He has his elder sister and young brother.
And a young one. God is telling me
Mungu ananiambia
that you are going to change the course of your family.
kwamba unakwenda kubadili historia ya familia yako.
You are standing there, but you'll be a father in your family.
Unasimama hapo, lakini utakuwa baba kwenye familia yako.
God is going to give you money in a few years' time.
Mungu anakwenda kukupa pesa katika miaka michache ijayo.
I see you traveling to India.
Ninakuona ukisafiri kwenda India.
I saw containers coming into Tanzania.
Ninaona makontena yakija Tanzania.
And you'll be providing like pharmaceuticals.
Utakuwa unapeleka vitu vya pharmacy kwa miaka michache ijayo.
In a few years' time, you are going to be untouchable.
Hutagusika Popote.
Come here, let me pray for you.
Kuanzia leo
That wealth
hicho kisima kimeachiliwa.
is released. You will be a father to your siblings.
Utakuwa ni baba kwa ndugu zako.
You stand in the gap and you will change their lives.
Utasimama katika lango na utabadili maisha yao,
Because they've been crying for a father.
kwa sababu umekuwa baba.
But from today, you are becoming like a father to them.
Lakini leo utakuwa kama baba kwao katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Any spirit in your bloodline,
Roho yoyote katika ukoo wako
it will not touch you again.
haitakugusa tena katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Do you have a connection with the month of May?
Na una muunganiko wowote na mwezi wa 5?
I see the Lord releasing something and I saw you celebrating.
Naona kuna kitu na Mungu ananiambia kuna kitu kwenye mwezi wa 5.
And as you are celebrating, you will become mighty. You hear me?
Mnanisikia?
And your hands are going to be blessed.
Na mikono yako itabarikiwa.
It is done in Jesus' name.
Imefanyika katika jina la Yesu.
Celebrate Jesus.
Shangilia Yesu.
Lift up your hands. You say, I'm a prophet.
Mimi ni nabii.
I can let that yoke
Hiyo kongwa livunjike.
be broken. Be broken.
Livunjike.
Lift it up.
Simama.
Lift it up.
Msimamishe.
Help it, help it, help it. Lift up your hands. Lift up your hands. Lift up your hands.
Nyanyua mikono yako.
Say, Father, in the name of Jesus, we change courses of destinies.
Sema Baba, katika jina la Yesu tunabadili hatima ya maisha katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, every spirit,
Kila roho vunjika katika jina la Yesu.
in the name of Jesus, raise your hands here.
Nyanyua mikono yako hapa.
If you are here on this row and there is a demon that is fighting you, I release fire, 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 fire!
Kama uko kwenye mstari huu na kuna pepo ambao linapigana na wewe, ninaachilia moto, naachilia moto, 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 moto katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. God is touching people here.
Mungu anagusa watu hapa.
The fire of God is coming to you. The fire of the Holy Ghost is coming to you.
Moto wa Roho Mtakatifu unashuka juu yako na nguvu ya adui, roho yoyote inayopambana na hatima yako, nasema toka, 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 toka katika jina la Yesu.
Any power of the enemy, any spirit against your destiny, I command it, come out! Come out! Come out! Come out! Come out! In the name of Jesus. Lift it up, lift it up, lift it up.
Mwinue, mwinue.
Any covenant
Agano lolote ambalo lilifanyika kinyume na maisha yako, kinyume na hatima yako,
that was done against your life, against your destiny, as I count up to three, as I count up to three,
na ninapohesabu mara tatu,
I command you, spirit,
ninakuamuru roho, mwache,
to leave her, to leave her.
mwache
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
There is elevation. There is elevation. There is elevation coming your way.
Kuna ufunuo unakuja katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Open your mouth and begin to pray. Open your mouth and begin to pray.
Fungua kinywa chako na anza kuomba.
I'm going to be laying hands on people, and lives are going to be transformed.
Nakwenda kuwaona watu wengi na maisha yenu yatabadilishwa, na maisha yao yatabadilishwa.
And lives are going to change. As I lay my hand on you, there is elevation.
Ninapokuwekea mkono juu yako, kuna ufunuo, kuna kubadilika.
There is transformation. The power of the Lord is touching you.
Nguvu ya Mungu inakugusa.
Anyone who is falling down under the anointing, look on the front.
Kila mmoja anayechukiwa na upako huu,
The Lord is doing something.
Bwana anafanya kitu.
Spirit from the altar, Place.
Sijui kama una muunganiko wowote na hiyo sehemu Mbeya.
But I see that spirit coming from there.
Ninaona hiyo roho ikitokea huko.
Do you have a connection with Mbeya?
Una connection yoyote na Mbeya?
Mbeya kuna ndugu upande wa mama.
She says there are relatives.
Her relatives.
Her mother's relatives.
Mother's side. Yes. They come from Mbeya.
Yes.
So this is a spirit from your mother's side,
Kwa hiyo hii ni roho inatoka kwa upande wa mama yako ambayo inakuja kwenye ukoo wako, inasema hautafanikiwa, lakini kwa unabii niliiona hiyo roho, na baada ya leo
which is following your bloodline. And it's saying you will never make it. But by the prophetic, I've located that spirit. And after today, your shop is going to go up.
duka lako litainuka,
Whatever that you have been selling is going to progress.
chochote ambacho umekuwa ukiuza kinakwenda kuendelea.
Any spirit that came from there,
Roho yoyote iliyotoka Mbeya,
I declare as a prophet of God, get fire!
ninatangaza kama nabii wa Mungu, moto!
Let that spirit leave your business in the name of Jesus.
Hiyo roho iachie biashara yako katika jina la Yesu.
And as I lay hands on you, and as I lay hands on you, there is going to be a grace for prosperity.
Na ninapoweka mikono yangu juu yako, kutakuwa na hali ya kuendelea,
And that spirit is leaving you.
na hiyo roho inakuacha katika jina la Yesu.
In Jesus' name. You power, I command you in the name of Jesus.
Wewe nguvu, ninakuamuru katika jina la Yesu,
Let me go in Jesus' name.
toka katika jina la Yesu.
It is done. Your life is transformed.
Imekuwa maisha yako yamebadilishwa.
Lift up your hand and say, Jesus.
Nyosha mkono wako, sema Yesu.
Lift up your hand and shout, Jesus.
Nyosha mkono wako, sema Yesu.
Lift up your hand and shout, Jesus.
Nyanyua mikono yako, sema Yesu.
Lift up your hand and shout, Jesus.
Nyosha mkono wako, sema Yesu.
The Lord is delivering someone today.
Bwana anamkomboa mtu leo.
I move in the prophetic.
Ninatembea katika unabii.
I don't know you. I came from Zimbabwe.
Sikujui nimetoka Zimbabwe,
But right now I hear some names in the realm of the spirit.
lakini ninasikia katika roho,
I hear some numbers in the realm of the spirit.
ninasikia namba katika,
I see someone, I don't know if that person is here,
namuona mtu sijui kama yuko hapa,
but on your phone number there is 408.
lakini kwenye simu yako kuna 048, lakini hii namba unaitumia kwa biashara.
But this number you are using it for business. If you are here, can you confirm? Can you confirm? Can you confirm?
Kama uko hapa unaweza ukathibitisha hilo,
I'm going to pray for you. And your business is going to take another shape.
na biashara yako inakwenda kuchukua sura nyingine.
There is another person here.
Kuna mtu mwingine hapa
You have been having a problem with the back.
wana shida kwenye bega,
Like here, this side, there's not so much pain.
mahali hapa kuna maumivu sana,
But right now, the angel of the Lord
lakini leo sasa kuna mkono wa Mungu unakugusa
touching you right now, and you are being liberated, and you are being set free by the power of the Spirit.
na unawekwa huru, na unawekwa huru kwa nguvu ya Roho
Yokes are breaking in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Yokes are breaking, yokes are breaking, yokes are breaking, yokes are breaking
Ninaivunja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. In the name of Jesus. Right now I'm touching people prophetically, and their lives are changing, and their destinies are changing, and there is a
Ninawagusa watu kwa neno la unabii na maisha yao yanabadilika, na hizo hatima zinabadilika, Kuanzia leo ona, nafungua masikio yako, nafungua macho yako, utaona malaika na utasikia sauti ya Mungu.
I open your ears. I open your eyes. You will see angels and you will hear the voice of God. If there is anyone here with a prophetic anointing,
Kama kuna mtu yeyote ana upako wa kinabii hapa, ninapokuwa ninamwombea
as I pray for her, your gift also is being unlocked.
na kipawa chako pia kina Yesu.
If you know you have a prophetic gift, lift up your hands.
Kama unajua una kipawa cha unabii, nyosha mkono.
Lift up your, if you know that you dream things and they happen, lift up your hands.
Kama unajua kama mambo haya yamekuwa yakitokea,
If you dream things and they happen, lift up your hands.
kama unaota vitu na vinatokea, nyosha mkono.
As I come down to three, there is going to be clarity
Ninakwenda kutangaza, kunakwenda kuwa na uhakika,
of the voice of God upon your life.
uhakika wa sauti ya Mungu kwenye maisha yako.
1, 2, 3.
1, 2, 3, katika jina la Yesu.
I activate in the name of Jesus. The Holy Ghost is touching you now.
Roho Mtakatifu anakugusa sasa,
And there is activation. And there is activation.
na kuna hali ya kuhuishwa.
Lady, how are you? Lady, how are you? How are you?
Habari yako?
You can speak English. Come here. How many brothers do you have? Huh?
Three,
I see this guy standing with you. And the Lord is telling me that I should pray for you because there is an opening that is going to happen in your life.
Mungu ananiambia nikuombea kwa sababu kuna mpenyo unakwenda kutokea kwenye maisha yako.
How old are your brothers? Come here.
Kaka zako wana umri gani? Sogea hapa.
Come here.
27. They are three. The eldest, the youngest.
They are what?
I have three brothers.
Or they are all little.
They are three.
And how old are they, all of them?
They are what?
What's the
27 and 23 and another is 12.
That one. You, how old are you?
25.
25. What is it that your brother who is 27 is doing right now?
He's doing projects.
He's doing what? What kind of a project?
Like rocks.
Bricks. But is he making money?
Somehow he's getting.
Is he what? Somehow he's getting. The Lord is telling me that I should release grace for prosperity on you.
Mungu ananiambia natakiwa kuachilia roho ya mafanikio kwako, na unakwenda kuwasaidia kaka zako
And you are going to help your brothers, including your elder brother.
pamoja na kaka yako mkubwa.
God is going to give you abilities and strange abilities.
Mungu anakwenda kukupa uwezo na nguvu.
But I saw a computer in front of you, and you were working with a computer.
Niliona kompyuta mbele yako na ulikuwa unafanya kazi kwenye kompyuta.
God is saying that's where your blessing is.
Mungu anasema ndipo baraka yako ilipo.
You hear what I'm saying? What do you do?
For now,
Yes.
I just do business. I used to work with that computer as a cashier, but now I couldn't find work jobs, but I am a businesswoman doing some, selling some watches, handbags.
Lift up your hands. I want to open your business.
Nyosha mikono yako.
Clients are going to come from different places.
Wateja watakuja kutoka sehemu tofauti tofauti, na utashangaa nini kinatokea kwenye maisha yako.
And you wonder what's happening in your life. God is saying the course of your family is going to change because of you.
Mungu anasema hali ya familia yako inakwenda kubadilika.
As I lay my hands on you, let that grace come on you.
Ninapoweka mikono yangu juu yako, hiyo neema ije juu yako.
Take it in the name of Jesus.
Chukua katika jina la Yesu.
Take it in the name of Jesus.
Chukua katika jina la Yesu.
In Jesus' mighty name.
Katika jina kuu la Yesu.
Because of time, I will not continue to prophesy.
Kwa sababu sikiliza,
Listen, before I close, the prophetic is a gift
kabla sijamaliza, unabii ni karama ambao umekuja kutoka kwa Yesu.
that came from Jesus. The Bible says when he went on high,
Alipoenda juu,
he also made some apostles,
aliwafanya wengine wawe mitume, baadhi manabii, wengine wainjilisti, wengine wachungaji, wengine walimu,
some prophets, some evangelists, some pastors, some teachers, for the edification of the body of Christ.
kwa ajili ya